Makala ya Zilizala Viwanjani. Leo ni siku ya Jumatatu, hivyo basi tunazungumza sana kuhusiana na soka, na studioni basi siko peke yangu bali na wenzangu ambao watanisaidia katika uchambuzi wa soka, uchaguzi wa FKF. Hasani, mambo vipi?
Nashukuru sana, mwanzo mzima. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam, nashukuru sana.
Ndo unaambiwa ukisoma kile kitabu cha Shamba la Wanyama kwamba wanyama wote ni sawa, lakini wengine ni sawa kuliko wengine. Sisi tunapewa likizo wiki mbili, wapi miezi mitatu likizo. Karibu sana, naona uko fresh bwana.
Nashukuru. Niko sawa.
Likizo ilikuwaje?
Nashukuru, likizo ilikuwa nzuri, nyumbani watu wazima.
Aha.
Ni KTN News, Radio Maisha.
KTN News. Aha. Nasikia pia umeongeza vipande vya ardhi.
Tuko mbele.
Nilikuona pale wakati wanatoa kwa Itiki pale.
Huyo alikuwa mimi kweli huyo?
Eh?
Alikuwa mimi huyo?
Ama ni mjombako? Tunaye pia Hussein Terry, na Terry si mgeni hapa.
Si mgeni, ankuja mara nyingi sana.
Na katika masuala ya kabumbu ukizungumzia soka, kisawe cha soka ni Terry.
Terry.
Atatueleza manake kuna minong'ono kwamba amekuwa kiroboto. Aliruka kwa Rachier kidogo, akaruka kwa Nick Mwendwa kidogo, akaruka.
Akaruka kwa Nick Mwendwa, kidogo akaruka kwa Nyamweya.
Sasa labda ameruka yuko kwa Toskin hata.
Sasa ama labda ameruka kuja Standard Group.
Haya, atatueleza na tutapiga gumzo. Karibu sana Terry.
Asante, asante sana, asante sana.
Joto namna gani huko nje?
Kuna joto Nairobi.
Joto nalihisi maana yake unaona hata hajavaa suti.
Imekuwa kama Mombasa. Imagine.
Manake Terry, nakumbuka uchaguzi uliopita nilikutana naye wiki kama hii kabla ya uchaguzi, alikuwa anatabasamu. Anambia sasa mambo shwari na ngoja tu kuapishwa.
Angalia sasa. Angalia sasa jamaa.
Lakini leo ameniambia hii ngumu kidogo hii.
Tumefararishwa.
Na tunaye Robin Toskin. Toskin ameniambia kwamba baada ya uchaguzi wa hapa nyumbani atakuwa anaelekea ule wa FIFA.
Maana yake
Ule wa kuangalia nani atachukua nafasi ya Blatter, na pia yeye ukiangalia jinsi alivyo wameanza kuvaa yale mavazi ya FIFA.
Ni mpiga kura.
Toskin, hali vipi bwana?
Wajua zile uniform za FIFA zile nguo rasmi ni rangi, nafikiri utahitaji blue, ndio rangi sasa ya FIFA kule.
Blue Navy.
Sasa ukiwa pale home of FIFA basi lazima nitakuwa na ile baji, na beji tayari kama mwandishi wa habari na pia mdau mkubwa katika masuala ya soka duniani.
Lakini wewe utaenda kama nani? Hawa wadau ndo wametuharibia mpira.
Hawa wadau ndio.
Hawa wadau.
Hawa wadau ndio wanafanya viwanja viwe vya mahindi.
Hawa wadau. Utasikia kesho amepewa kibali na wizara kwa president wa federation. Hawa wadau.
Wadau kina Robin Toskin. Na mpenzi mtazamaji, ni Jumatatu, hivyo basi kumbuka leo ni soka. Tuzungumza kwa kina kuhusiana na uhamisho, manake uhamisho, dirisha la uhamisho lilifungwa jana la ligi kuu ya humu nchini, SportPesa Premier League. Je, nani anakwenda wapi? Tutaangazia kwa kina klabu ya Gor Mahia ambao ni mabingwa wale watetezi na Bandari. Tutaangazia timu hizo mbili hususan kwa sababu hao ndio wawakilishi wa Kenya katika michuano hii ya barani. Hali kadhalika uchaguzi wa soka nchini ambao unazidi kubisha hodi, umesalia takriban siku kama 8 9 hivi tujue je, mambo itakuwa ni Nyamweya, itakuwa ni Mwendwa, itakuwa Gor Semelango ama itakuwa ni nani? Rachier. Na bila shaka hayo ndio mambo ambayo tunatilia pondo katika makala ya Zilizala Viwanjani leo, lakini kwanza tupate vidokezo. Dirisha la uhamisho lafungwa. Je, nani ameenda wapi? Pep Guardiola kujiunga na Manchester City huku John Terry akiondoka Chelsea mwisho wa msimu. Naam, barabara kabisa mpenzi mteule wa Zilizala Viwanjani. Kenya itatuma wachezaji wanne pekee katika mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki katika mchezo wa taekwondo. Timu hii ya wachezaji wanne inatarajiwa kuondoka nchini siku ya Jumatano. Timu hii inapania kufuzu kwa mashindano hayo ya Olimpiki yatakayoandaliwa jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil. Timu hii imekiri kwamba ukosefu wa fedha umechangia kwa kikosi hiki kuwa na wachezaji wachache watakaoshiriki katika mashindano haya ya kufuzu kwa Olimpiki mwaka huu. Hata hivyo, wapo tayari kupeperusha bendera ya Kenya na wana matumaini watafanya hivyo na wingi wa matumaini.
We are very optimistic that these players are going, all of them, to make it to the Olympics because they have adequately prepared for the qualifiers.
Pia wako sawa, wako sawa kabisa, wametrain kiakili na pia kimwili. Fitness wako sawa, techniques wako sawa, na naamini wanaenda qualify pia wao wote.
Kikosi cha Taekwondo. Timu ya Posta Rangers inatumai kutoa upinzani mkali kwenye ligi kuu ya kandanda msimu huu wa mwaka 2016. Timu hiyo iliyopandishwa daraja msimu huu inatumai kumaliza katika nafasi za kwanza tano mwishoni mwa msimu. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mwaka wa 2012 timu ya Posta Rangers walishushwa daraja baada ya kumaliza katika nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini. Juhudi za Rangers kurejea kwenye ligi kuu msimu uliofuata ziliambulia patupu baada ya timu hiyo kulazwa kwenye mechi ambayo ingewapa fursa ya kupanda daraja. Mwaka wa 2015 Ushuru alijikakamua na kumaliza wa pili kwenye ligi ya daraja la chini na kupata kurejea kwenye ligi kuu ya kandanda nchini KPL. Huku msimu wa mwaka wa 2016 ukikaribia, timu hiyo inaamini kwamba hawatabanduliwa tena kutoka ligi hiyo.
We feel good. Imekuwa poa sana kupanda KPL and we are ready for it.
Nafikiri tuna matumaini makubwa na tuna timu nzuri all along, tumekuwa na timu nzuri, hata timu iliposhuka bado ilikuwa ni timu nzuri.
Rangers walitia kandarasi na aliyekuwa kocha wa Sony Sugar Zedekiah Zico Otieno, ishara yao ya kutoa onyo kwa wapinzani wao. Timu hiyo inalenga kumaliza katika nafasi tano za kwanza kwenye ligi kuu msimu wa mwaka huu.
We are in the Kenyan Premier League to compete. Eh? We are not participating. So as you can see the team, we are ready na target yetu is to finish among the five best team.
But at the end of the day players ndio wana make inakuwa juu zaidi. So wao wakiwa na confidence na sisi tukiwa pale kuweza kuwa guide through inakuwa ni rahisi.
Rangers walisajili wachezaji wapya 10 pamoja na Timothy Otieno kutoka Gor Mahia, Joaquin Satudo na Abdalla Juma kutoka Tusker. Vijana hao wapya wana imani kwamba timu hiyo itawashangaza wengi.
They have already joined the team as we are speaking na wataleta impact kwa team because ukiangalia players wenye wamekuja tumesign, at least in each and every position we have two players.
Pamoja kwa pre-season, tumetrain pamoja huko Loitoktok, na kwa sasa hivi venye naona timu imeshikana kidogo. Tukiendelea hivyo naona tukiperform nini hii Premier League.
Kibarua cha kwanza kwa Posta Rangers kitakuwa dhidi ya Muhoroni Youth. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na asante sana Robinson Okenye, na kama alivyotuarifu ni kwamba timu hii ya Posta Rangers imesajili wachezaji wengi ambao wana uzoefu kwa sababu wanataka kumaliza katika mabano haya ya timu tano bora mwisho wa msimu wa mwaka 2016 2017. Robin Toskin, Hussein Terry na mwenzangu Hassan Ali Kauleni, Joaquin Zatudo, Tusker, Simon Bugwa kutoka Thika United, Titus Achesa, Nakuru All Stars, Andrew Unajua mitambo kuna wakati fulani, Andrew Sekayomba kutoka Sony Sugar, Levis Opio kutoka Thika, wachezaji ambao wana uzoefu Hassan.
Sekayomba yule. Wana uzoefu na ukiangalia Posta hii Rangers ni timu imekuwa kwenye ligi ya KPL, inaelewa jinsi ligi ilivyo, na ukiangalia hata kule chini wamecheza vizuri sana hivi kwamba wamekuja wakaongoza wao, pamoja na kwamba ligi tunajua ilivyomalizika kwenye mabano ama haikumalizika, wao na Homeboys wakapanda. Na ukiangalia walichokifanya nafikiri wamejifunza mwaka ule. Walikuwa na wachezaji unakumbuka chipkizi, hawakuwa na wale wazoefu, ndio unaona na mkufunzi wao ni mzoefu sana Ziko, ama wafuata wachezaji kama Tundo yupo timu ya taifa ana uzoefu ule kutoka Tusker.
Naam.
Mbugwa pia unamkumbuka kijana akiwa Thika mzuri sana, lakini unakumbuka Titus Achesa wakati akiwa All Stars, ni mchezaji wengi hawakumzungumza sana, lakini mchezaji ambaye kwamba beki huwa anapanda anacheza kiungo.
Alikuwa nguzo muhimu pale.
Sekayomba unakumbuka Kiwasoni, haswa ile mechi ya nane bora dhidi ya Gor Mahia.
Naam.
Ni kikosi kizuri, lakini ukiangalia, nilikuwa naangalia orodha ya wachezaji aliochukua. Tusubiri labda mechi kama mbili tatu za mwanzoni ndio tutajua ni kwa vipi hawa wachezaji wapya wataoana na wale waliocheza nao kwenye ligi ile FKF mwaka jana.
Terry, unaonaje kikosi chenyewe? Posta Rangers wahisi kwamba pengine watamaliza katika mabano ya timu tano bora ama ni hekaya za Abunuwasi tu?
Hapana, wako na chance kama vile alivyosema Hassan. Ukiangalia wachezaji walioko hapo ni wachezaji ambao karibu watatu wake washacheza timu ya taifa Harambee Stars, na vile vile timu sasa iko na head coach Zico. Zico ni mtu ambaye ana experience ya ligi yetu ya Kenya na anajua anafanya nini. Kwa hivyo hiyo list ya wachezaji ambao wamechagua hapo, tuko na imani nao na wanaweza kufika katika top 5 ya ligi.
Toskin?
Nafikiria kumsajili Joaquin Satudo itanufaisha sana Posta Rangers, kwani utakumbuka kuwa yeye pia akashinda ligi Akashinda ligi akiwa na Sony mwaka 2006. Pia alipokwenda kule TAS ametoka Kenya Tanzania. Uzoefu Sony ni mchezaji ambaye cha kwa sasa wa Simon Mbogo amefanya nzuri na za kusumbua watatu ambazo katika ligi.
So ni sure. Tosi, si hayo tu, manake ya imekuwa na usajili mzuri.
Naam.
Imekuwa na nzuri angalia tukizungumzia Bandari, manake pia Yesu sahau kuna kina Juma Abdalla pale, au umezungumzia Tuda ameshinda CECAFA akiwa mfungaji bora mara ya mwisho, lakini Bandari Twahir Muhiddin ametawala vyombo vya habari, kila mmoja anasema Bandari mwaka huu itaipa Gor Mahia ushindani kwenye ligi ya hapa nyumbani. Kila mmoja anazungumza kwamba Bandari wanaweza wakavuka angalau hata robo finali mashindano ya mashirikisho kutegemea na tutakavyoanza na St. Louis Lupopo.
Manake Feli Mulumba ana uzoefu Hasani, ana uzoefu.
Lakini angalia Feli Mulumba, huyu ni beki mzoefu sana, amekuwa Sofapaka pale unamwangalia pia Edwin Wafula beki ambaye amekuwa Harambee Stars, amekuwa FC Leopards. Mwangalie kiungo kama Bernard Mangoli, Karani tumemwona pale, Chemelil Labata amekwenda nje ya nchi.
Bernard Mangoli
Wasiwasi wangu sijui, sijamuona tuseme mechi kama kali, labda tusubiri weekend ijayo Gor Mahia dhidi ya Bandari nimjaribishe huyu Serunkuma. Wajua yule Serunkuma alikuwa Serunkuma mchezaji bora nchini Kenya kabla hajaondoka na kurudi, sidhani kama bado ni Serunkuma yule ambaye atatesa.
wa Gor Mahia wakati huo, sio Serenkumo wa sasa. Toski, mbona acheka?
Manake nilikuwa nazungumza na Balanya, afisa wao wa mawasiliano, akiwa anawafuatilia tangu wamekuwa kule ufuoni wakaja huku Mombasa na mazoezi, anasema ndio ni mchezaji mzuri, zile instincts za ushambulizi zipo,
Hasani,
Bado zipo.
lakini utaona kutu kwa mbali. Unajua kina Toskino anasema form is permanent. Lakini tusubiri kama mechi mbili ndio tuone kama ni Serunkuma yule yule.
Naam.
Kwa kweli Bandari ikiwa ni timu ya nyumbani haswa, nimefurahishwa sana na hii signing yao. Na ukikumbuka mwaka jana pia wakati wa ligi ikianza walisaini wachezaji wazuri na waliperform. Unaona, walikuwa na chance mwaka jana hata kufika kuchukua ligi, lakini kuna mahali ambao waliteleza.
Walianza vibaya vibaya, kuna wakati ambapo walikuwa na
This time hawa wachezaji walioko hapa wote ni international players. Either ni wa Kenya ama either ni Mganda ama ni Mkongolese, lakini wote ni watu ambao ni wachezaji ambao wamechezea timu zao za taifa. Ni transfer nzuri sana na tuko na imani kwamba katika Africa Club Champion watamove at least step mbili tatu ahead.
Lakini kile unachoomba ni haswa haswa kwa mashabiki wa soka kutoka Mombasa wawe na subira, maana unakumbuka mkondo wa kwanza ulimtatiza sana Twahir, hata wengine wakawa wamesema
Naam.
karibu wanataka
atimuliwe, unakumbuka?
Hii ni kawaida ya mashabiki, hata tumeona Manchester United.
apigwe kalamu
Mimi kwa mtizamo wangu ni kuwa ikiwa wataenda pale na waweze kumaintain ile discipline, pengine itakuwa sawa, lakini wajua Mombasa raha bana.
Ni kawaida ya
Wale jamaa watafika pale, Feli Mulumba pale atafika pale apige gita pale, waende kwenye
Kongole.
na vishungi kichwani.
ufuo wa bahari, wakienda pale ufuo wa bahari waanze kujifurahisha na anasa za kule Mombasa, basi itakuwa shida kubwa sana. Itakuwa ni jukumu la kocha Twahir Muhiddin kuhakikisha kuwa nidhamu inadumishwa katika ile timu. Imekuwa hapo awali kumekuwa na shida kuwa wachezaji wanapotoka katika sehemu hizi za taifa, wanapofika kule, wanatoka bara wanaenda kule Mombasa, basi raha inawatawala kidogo, na ikiwa wataendelea hivyo basi itakuwa shida kwa Bandari, lakini naamini kuwa Twahir ataweza kuwatengeneza.
Si Bandari peke yake ambayo watawakilisha Kenya katika mashindano ya barani, maanake kuna Gor Mahia ambao pia ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya SportPesa Premier na alifanya usajili wao, maanake Jackson Saleh kutoka AFC Leopards club ya Robin Toskin na
Na haswa haswa ukiangalia kama Saleh, mashabiki wa Ingwe nimesema nao kwenye mitandao wanasema kwamba hapa Ibilisi aliingia kanisani akaiba sadaka kwa sababu walikuwa wanamtegemea sana Saleh, alikuwa kapteni wao, lakini Saleh anasema bwana we, huwezi ukala jina, huwezi ukala uzalendo na matatizo aliyokuwa nayo Leopards amehama. Lakini angalia Jumaa, pamoja na kwamba wachezaji hao wamewasajili Okinda, tunamjua mlinda mlango miaka miwili iliyopita akiwa miongoni mwa walinda milango bora, lakini huyu Tuyisenge tunamuona katika mashindano haya ya CHAN walitolewa wao robo finali vijana wa Rwanda, lakini wengi wanamsema kwamba huyu labda ataziba lile pengo la Meddie Kagere na labda kina Jacob Kelly wajaribu kumsaidia ili kuziba pengo la Michael Olunga.
James Ogada Agro, Medi Kagere, Michael Olunga,
Luko Cheng beki mzuri sana huyu, amekuwa KCB mzoefu.
milioni 4, Jacques Tuyisenge Rwanda.
Haya wamekuwa wakiyasema sana, sijui mtayaonaje, maanake walikuwa wanasema kama Medi alitaka milioni 6, lakini wakaona nafuu wachukue milioni 2 kumchukua huyu Tuyisenge, na atakuwa na shinikizo sana kuliziba pengo la haswa haswa Medi na
Tuyisenge.